Kutana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mbeya akifundisha juu ya public speaking.
Je, unajua kuna kanuni unazopaswa kufuata ili ujumbe wako uwe na mashiko?
Uwezo wa kuchagua topic, theme, au yale kwa Kiswahili ni yale ili muktadha, lile lengo kuu la somo, hilo ndio lina uwezo wa kukupatia topic, kwa sababu topic inatokana na kwa nini unataka kuongea ujumbe huu, lengo lako ni nini, unalenga nini kwenye huu ujumbe. Ukishapata ile theme sasa ndio itakusaidia kuanza kuchekecha, nichukue topic ipi ambayo nikiiweka hapa itaweza kuleta maana. Theme, kwa sababu nilikwambia wanadamu 80% hawawezi kuandika bila kuwaongoza, bila kumwambia topic ndio hii. Hawawezi kuandika bila kusema point ya kwanza. Usiposema namba 1 anakuangalia tu hivi. Mpaka useme point ya kwanza ndio utaona anaandika. Point ya pili ndio utaona anaandika. Kwa hiyo lazima uiweke kwenye topic.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Uwezo wa kuchagua topic. Hapa ndo kuliko na shida sasa. Uwezo wa kuchagua topic. Ukiangalia vitabu vyangu pale mpaka unachanganyikiwa. Yaani hujasoma ndani. Ila tu ukiona hii topic unaona hiki nakitaka. Ukiangalia na hiki, hiki nako kizuri. Ukiangalia na hiki, hii topic hii itakuwa na vitu. Topic unayoiandaa lazima iwe na mvuto, yani ukiitaja imfanye mtu atamani kujifunza hicho kitu. Kwa hiyo ubora wa ujumbe baada ya maandalizi ya kule nje unaanzia pia kwenye topic. Unataka kuongea juu ya nini? Unataka kuzungumza nini? Kwa hiyo jambo la kwanza pale chini ya namba 2, topic inapaswa iwe na mvuto kwa msikilizaji au kwa msomaji. Iwe ni mahubiri ya Jumatano, Bible study, iwe ni Jumapili, iwe ni seminar, chochote unachokiongea, jaribu kudesign, chekecha akili, utoke na topic ambayo italeta mwamko, yani italeta mvuto. Lakini cha pili, topic inapaswa imtamanishe msikilizaji au msomaji asitamani kukosa hiyo topic, hata kama hajui sana content, yani yale yaliyomo ndani ya hiyo topic husika. Kama yule mzee wa kanisa niliyowatajia mfano, yeye anakujaga pale anaitwa na topic tu. Akisikia topic hii anasema hii siwezi kukosa. Akisikia topic hii, hii siwezi kukosa. Kwa hiyo jifunze namna ya kuframe topic vizuri, topic inayo capture, inayoshika attention za watu. Lakini pia jambo la tatu, topic isiwe inayokufurahisha wewe, bali ilenge kugusa na kuwafurahisha wale unaokwenda kuwahudumia. Kwa hiyo usiandae topic ambayo wewe ndio inakubariki na kufurahisha wewe, kwa sababu hujihubirii wewe, unazungumza na watu. Kwa hiyo ni topic ambayo italenga kugusa wale, kwamba yule akisoma, yule akisoma, yule akisikia itamgusa. Na jambo la nne, topic iwe rahisi na inayokumbukika. Tengeneza topic ambayo ni rahisi, ambayo mtu anaikumbuka. Umejifunza nini? Nimejifunza kitu fulani. Yaani ana uwezo wa kuitaja. Nimeona hata kwenye makanisa, tunapoanzisha makanisa, yako makanisa yenu baadhi, washirika wenu toka wamejiunga na hilo kanisa, huu ni mwaka wa 10, lakini hawezi kutaja kirefu cha hilo kanisa. Na anasali hapo miaka mingapi? 10. Lakini mwambie, hebu tuelezee kirefu cha hili kanisa, hawezi. Maana jina ni refu.
Halafu ni gumu, lina mamisamiati magumu tena ya Kiingereza. Unakutana na mbibi unamuuliza unasali wapi? Ah, kule. Kanisa linaitwaje? Ah, si lile kanisa la nani? La Kazio. Ndio linaitwaje? Yaani hivyo hivyo tu, wewe tu ukisema kanisa la Kazio inatosha. Maana jina ni refu, halishikiki. Yaani mpaka mchungaji mwenyewe akitaka kulitaja lote inabidi achukue daftari aangalie ndo alitamke. Jesus Power International Apostolic Ministry Prophetic Apostolic sijui nini International Global. Yaani unachoka hata hujafika mwisho. Topic haitakiwi iwe ndefu mpaka mtu anashindwa kuishika. Kwa hiyo hakikisha topic yako unaiframe katika njia ambayo hata mtu baada ya muda fulani akiulizwa anaweza akaitaja. Tano, topic isiwe ndefu, ndio hiyo nimesema. Ndio isiwe ndefu kiasi cha kumfanya mtu ashindwe kuishika hata kuielezea kuwa leo nimejifunza kitu fulani. Na jambo la sita, topic isiwe na maneno marefu sana. Saba, topic isiwe na maneno magumu yasiyoeleweka kwa wasikilizaji au washirika au watazamaji au wasomaji. Kwa hiyo topic kule kwenye research, wanaofahamu ukisoma elimu za juu kuna kitu kinaitwa research. Na ukianza research, cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa utafute, unatakiwa utafute topic. Kabla hata hujaandika chochote, cha kwanza profesa anakuambia tafuta topic ya research unaotaka kuiandika. Kwa hiyo unatafuta topic ndio unapeleka, anaiangalia anakuambia hamna kitu hapo. Rudi katafute topic tena. Mpaka upate topic ambayo ukisema, ukiframe imekaa vizuri. Kwa hiyo unapoanza kuandaa ujumbe, jiulize nataka kuzungumza juu ya nini. Kwanza kuna kitu kinaitwa theme. Theme au yale kwa Kiswahili ni ile muktadha, lile lengo kuu la somo. Hilo ndio lina uwezo wa kukupatia topic. Kwa sababu topic inatokana na kwa nini unataka kuongea ujumbe huu. Lengo lako ni nini? Unalenga nini kwenye huu ujumbe? Ukishapata ile theme sasa ndio itakusaidia kuanza kuchekecha nichukue topic ipi ambayo nikiiweka hapa itaweza kuleta maana. Theme. Kwa hiyo nikajiuliza nizungumze nini? Lakini kabla sijapata topic nikawa nimepata theme kwamba siku za leo ndoa, kuna watu kwenye ndoa wanateseka sana kwenye ndoa. Kuna watu waliingia kwenye ndoa wakidhani ni furaha, ni amani, lakini wakakuta ndoa ni chungu kuliko walivyotarajia. Na kuna watu waliingia kwenye ndoa wanafurahi, wanaenjoy, ndoa ni tamu, anashuhudia anasema kwa kweli kabla sijaoa na baada ya kuoa kuna tofauti. Baada ya kuoa Mungu amenibariki. Yaani nimefanikiwa hiki, nimefanikiwa hiki, mimi na mke wangu tunashirikiana, mimi na mume wangu tunashirikiana, tumepata hiki. Lakini hapo hapo kuna wengine anakuambia yani bora nisingeolewa. Bora nisingeoa. Yaani ndoa ni chungu, ndoa ni mbaya. Sasa hiyo ni muktadha. Hiyo ndio theme ya, hiyo ndio wazo nilokuwa nataka mimi nilizungumzie. Hapo hamna topic bado. Ila kwa sababu ndio lengo, ndio kitu ambacho nataka nikizungumze. Kwa hiyo nikakaa nikaanza kufikiria, kwa hiyo nizungumze sasa, nitahitaji huu ujumbe ambao nitaelezea kundi la wanandoa ambao wanateseka kwenye ndoa, alafu nitaelezea kundi la wanandoa ambazo zinafurahia ndoa, ili hao wanaofurahia ndoa nitawafundisha wafanye nini ili waendelee kuenjoy kwenye hiyo furaha ya ndoa, na hawa ambao wanaiona ndoa ni mbaya, ni chungu, nao wafanye nini ili waione hiyo ndoa kwamba ni iliyo chungu inaweza ikabadilika ikawa tamu, ikawa nzuri. Kwa hiyo katika kutafakari sasa hapo nakuonyesha kwamba sikuanza na topic, nilianza na lengo, alafu lengo ndio linakusaidia kupata topic. Kwa hiyo mimi nikaja na topic nikasema, aha, ili ujumbe kwanza, ili uwavutie watu waje kusikiliza hata wasio washirika, Nikauita nikasema asali na nyongo ya ndoa. Kwa sasa hiyo inampa mtu maswali. Asali na nyongo ya ndoa ndo nini hiyo? Nyongo ya ndoa ndo nini? Na asali ya ndoa ndo nini? Hii kitu mpaka nikajifunze, mpaka nikaisikilize. Asali na nyongo ya ndoa. Asali na nyongo ya ndoa. Kwa nini asali? Kwa nini nyongo? Ndoa zetu ziko kwenye haya maeneo mawili. Ziko ndoa zenye asali ambazo walioko kwenye hiyo ndoa wanasema tumechelewa kuoana, yani mbona hii tumechelewa kula hizi raha. Hizi ni ndoa ambazo mume na mke wanaongea pamoja, ndoa za asali. Ni ndoa ambazo mume na mke wanapanga mipango pamoja. Ni ndoa ambazo mume na mke wanaishi kwa amani na furaha. Ni ndoa ambazo mume na mke hata kama inatokea wanahitilafiana, wanakaa chini, wanatengeneza, aliyekosea anaomba msamaha, wanaombana msamaha, wanatengeneza, wanatoka nje wakiwa wamecheka, wamefurahi. Wanalea watoto wao kwa furaha na amani. Wanafurahia kuwa kwenye ndoa. Ndoa za asali. Asali inawakilisha kitu kitamu. Asali inawakilisha kitu chenye ladha. Na nyongo, hakuna kuku inayopikwa na nyongo. Wamama wanajua, wanapasua kabla hajaanza kukatakata, anaitafuta nyongo ilipo, anaenda na kisu tena kwa umakini, anajaribu kuikata kidogo kwa pembeni isije ikatumbuka, kwa sababu nyongo ikitumbuka inaharibu kuku mzima. Ndoa ikivurugika inaharibu the whole family. Mafanikio ya kanisa, mafanikio ya taifa yanategemea uimara na mafanikio ya ndoa. Kwa sasa hiyo inampa mtu maswali. Asali na nyongo ya ndoa ndo nini hiyo? Nyongo ya ndoa ndo nini? Na asali ya ndoa ndo nini? Hii kitu mpaka nikajifunze, mpaka nikaisikilize topic. Sasa hiyo topic italeta watu wengi sana wakuja kuona nyongo ya ndoa ndo nini na asali ya ndoa ndo nini. Na ukisikiza tangazo langu la redio ambalo nalirusha kule redioni, linatangaza linasema, je, umewahi kusikia utamu wa nyongo na uchungu wa asali?
Je, umewahi kusikia utamu wa nyongo na uchungu wa asali? Kanisa la WCC linakuletea semina kubwa ya ndoa ya siku moja.
Ndio swali la kwanza yule mtangazaji anaanza, ile tangazo linaanza, je, umewahi kusikia utamu wa nyongo na uchungu wa asali? Hiyo nayo tena inaongeza maswali kwa mtu kwamba asali tena inakuwa chungu alafu nyongo inakuwa tamu. Hiyo inaongeza ladha ya kusaka hii kitu nataka niijue zaidi. Hakikisha unatengeneza topic. Yaani ukisimama mbele za, hata kama ni ujumbe wa dakika 10. Jamani, leo katika neno la utangulizi nataka kuzungumzia kuhusu kumtegemea Mungu. Ujumbe wetu wa leo tutazungumza kuhusu kumtegemea Mungu. Kwa hiyo unaona watu wanaandika. Kwa sababu nilikwambia wanadamu 80% hawawezi kuandika bila kuwaongoza, bila kumwambia topic ndio hii. Hawawezi kuandika bila kusema point ya kwanza. Usiposema namba 1 anakuangalia tu hivi. Mpaka useme point ya kwanza ndio utaona anaandika. Point ya pili ndio utaona anaandika. Kwa hiyo lazima uiweke kwenye topic.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.